Kuvunjika inavunjika, dunia kupasuka inapasuka, dunia kutikisika inatikisika, dunia inalewalewa kama inalewalewa kama inawayawaya kama dunia. Mzigo wa dhambi zake itailemea, nayo dunia itaanguka, wala haitainuka tena. Yaani mabaya, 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 mabaya kuanguka, mabaya kupasuka, mabaya kama mlevi, inatembea kama machera, na itaanguka wala haitainuka tena. Hata afadhali mti ukianguka, wamama wanapata kuni karibu. Dunia itakapoanguka haitafaidi mtu, itaanguka na wanadamu walioko ndani. Na ndiyo niko hapa niwajulishe na niwatangazie mapema kwamba dunia ambao tuko sasa, kuna watu watakutwa wakiwa watoto, wengine ni wazee, lakini yote dunia itaanguka. Hilo ni tangazo kwa dunia nzima. Swali, una habari itaanguka? Juzi mwaka jana, nchi ya Turkey, Uturuki, walitangaziwa kutakuwa na mafuriko. Wanadamu wakatangaziwa na wale ambao wanasoma hali ya anga, wakaambiwa kutakuwa na mafuriko. Wanadamu wakaambiwa wahame kwa nyumba zao waende kule milimani. Hawakusikia wala hawakujali, na wengine matangazo hawakuyasikia. Ndege wa angani wa nchi hiyo, wanyama wa mwitu wa nchi hiyo wakahama, kitu ambacho kilishangaza watu. Ndege walitokea wengi juu ya mji kule Uturuki, juu ya mji wa Istanbul, the city. Ndege wengi walizunguka huko kwa siku mbili, kwa wingi, walionekana kwa wingi, wakatua kwa paa za nyumba. Wote walikuwa wanapiga kelele. Ndege wangekuwa wanajua kuongea Kiingereza ama Kiarabu, wangeambia Waturuki, jamani, torokeni, tumekuja kuambia hameni. Wanyama wote walihisi na wakajua Uturuki itapigwa. Kulikuwa na heat wave ilikuwa inakuja, kulikuwa na hilo pigo lilikuwa inakuja. Ndege wakajaa kila mahali, wanajaa juu ya nyumba moja, wanaenda kwa nyumba ingine, wanashika nyumba zote za area hiyo. Ndege kule walitoka, mimi sijui. Wanyama nao wakaanza kulia wakielekea mlimani. Walifanya hivyo siku tatu mfululizo. Siku ya nne hakuna ndege alionekana, wote walihama wakaenda kule kwa milima. Wameshaonya wanadamu, maskini wanadamu ambao hawaelewi, walikutwa wakavamiwa na heat wave ambao ni ajabu, wakavamiwa na mafuriko kama ile unaojua ilikuwa inaitwa ya tsunami. Waturuki walikufa watu 6,000 na mamia. Wametangaziwa mpaka na wanyama, wametangaziwa mpaka na ndege, hawakusikia mpaka walipopatwa, na hakuna ndege alikufa, hakuna mnyama alikufa. Mungu analeta ripoti na analeta likiwa tangazo ili uweze kusikia. Tangazo la leo linasema dunia inawayawaya, dunia yenyewe inakaa kama machera, dunia yenyewe dhambi zake unailemea, nayo itaanguka. Nabii Isaia aliangalia vile inaenda kama mlevi, akaifuata kama mlevi vile inaenda, akaona inawayawaya, baadaye akaona dunia imeanguka pu. Na alipokaa hapo kuchungulia, anasema niliangalia nikaona haikuamka tena. Wewe mwenyewe rafiki yangu uko kwa dunia, ni kweli hata leo utaenda ulale na ulale unono. Nataka nikuambie haitaanguka leo usiku, lakini dunia iko njiani, inalewalewa, inaenda kuanguka. Jambo la huzuni, jambo la huzuni. Wamama katika conference yetu walienda kuhubiri, wakachukua basi la kanisa wakaenda kuhubiri mbali, mji mmoja mbali.
Halafu walisafiri, basi lenyewe kubwa, wamejaa ndani. Wakafika mahali kwa mlima, basi likapanda. Ilipofika kwa mteremko, basi likaenda, na ni jioni usiku, likaenda spidi ya ajabu. Wamama wanaimba, hakuna mtu alijua, spidi yenyewe ilikuwa ni kali. Halafu co-driver akauliza driver, kwa nini spidi hiyo? Na alisonga hapo karibu, kwa nini spidi hiyo na huu ni mteremko na ni usiku na hatujui? Driver akamwambia ilishaisha brake. Hiyo spidi yote inaenda nayo ilishaisha brake. Halafu makosa aliyofanya huyu co-driver, akaambia wamama, ombeni, basi letu limeisha brake. Huwezi kuambia abiria basi imeisha brake ikienda 150 na uambie imeisha brake hapo. Badala ya kuimba vile walikuwa wanaimba, waliposikia tu brake imeisha, nyimbo zikakoma, duru zikaanza, kilio cha ajabu. Driver aliposikia hiyo kelele yote, na yeye akachanganyikiwa. Basi limeenda spidi ya ajabu. Mahali kuna junction ya kwenda ule mji walikuwa naenda, akaenda na ingine ya straight ambao mteremko ni kali. Ilienda ikafika mahali hata kupiga kona hakuna. Alipokuwa akihangaika na kutafuta vile atafanya, kwa makosa akaguza mahali, taa za basi zikazima, na ni usiku. Taa zikizimika na ni usiku, speed ni 150, wamama wanapiga duru, hakukuwa na lingine. Basi ilienda ikatoka kwa barabara, ikagonga miamba kule na mabonde, ikaingia kwa mabonde, kwa mashimo. Mahali ilienda ilikuwa imebondeka ya kutosha. Waliokufa nitawaambia siku ingine na kilichotendeka. Tulipata ripoti saa hizo usiku, tulikuwa tumeenda kuhubiri sehemu nyingine na mchungaji mwingine, tukatoka na gari letu tukielekea hospitali. Tukawapata waliopelekwa hospitali, na tunaambiwa fulani na fulani na fulani na fulani na fulani wote wameshalala usingizi wa mauti. Driver alishatangulia na wengine wengi. Tulikaa hospitalini mpaka asubuhi. Haujaona kitu kibaya kama gari limeisha brakes. Dunia imeisha brakes, inaenda kama mlevi na inaenda ikiwayawaya, na tuko ndani watu bilioni 7.8, karibu bilioni 8 tuko ndani yake. Economically duniani we have failed. Politically tumeanguka. Kwa mambo yote tumeanguka, na dunia inaenda spidi ya ajabu. Ndio unaona katoto saisi hii kanaenda bila nguo na ni kamsichana kamejiacha wazi, si wazimu. Maisha ya dunia mahali imefika, na spidi inapeleka watoto na inapeleka wanaume. Ndio unaona lizee la ajabu ambalo ni lizee la rika yangu, na upara iko saa 11:30, na ako kwa baa na kamsichana ambaye ni kamjukuu kake. Ndio unauliza mjukuu na yeye, hao wote wawili ni nani wazimu? Wote wawili hivi, nani wazimu? Ni huyu babu ama ni haka kamtoto? Nani wazimu? Ndio ujue dunia inaenda mbio ambayo si ya kawaida. Tangazo, tangazo, tangazo la pili, dunia itachomwa moto. Soma Petro wa pili fungu ni la wa pili sura ya 3 fungu la 7. Soma ili tusikie. Matangazo yametolewa, na matangazo yanapotolewa, ili kama utaangamia wewe mwenyewe unajijua. Soma.
Inasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000.
Ilikuwa tu fungu la 7. Ndivyo inasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Mbingu hizi na nchi na nchi zote dunia nzima zimewekwa akiba kwa moto.
Kwa neno lilo hilo zinalindwa mpaka siku ya hukumu ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Mpendwa, wanadamu wamepangiwa, dunia inawekwa moto na yote wanadamu watachomwa kama makapi. Wanadamu watachomwa dunia nzima na moto wa kuwaka dunia nzima. Ogopa, hakuna gari la zima moto litafanya kazi duniani. Gari zote zitakwama, wanadamu ambao wangeziendesha wataangamizwa. Moto utawaka dunia nzima, na dunia imewekwa akiba kwa moto. Mwambie rafiki yako, jirani yako, yule mko naye hapa, dunia inachomwa moto. No, mwambie bila tu kucheza naye, shika yeye mkono ama bega, umwambie mpendwa, dunia inachomwa. Mwambie. Ukisha mwambie, uangalie sura yake, ukiona hagutuki ujue hayuko hapa. Uelewe wakati dunia imeenda spidi, hayuko hapa wala hajui kinachoendelea, na tunamuombea asije akachomwa. Na ndivyo inasema, mpendwa, nataka nikuambie, sikia sauti kuu inakuita, sauti kuu inakuita, na sauti hii kuu inaitana na inakuita wewe kabla dunia haijachomwa moto. Na ndivyo neno la Bwana linasema. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi yote ikaangazwa kwa utukufu wake. Yohana aliangalia mwaka wa 96 AD, ameona dunia itachomwa, ameona dunia inaanguka, ameona dunia ikapasuka. Ndivyo anasema, akasikia sauti kuu, akasikia sauti kuu. Alipoangalia akaona ni malaika mwingine, naye malaika huyu alitokea, alionekana na mamlaka makuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Malaika alisema nini? Akalia kwa sauti kuu akasema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mwenye machukizo. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya usherati wake. Babeli imeanguka. Malaika anatangaza, na hiyo ni Ufunuo 18 fungu la kwanza na la pili mpaka la tatu na nne. Na anasema usherati wake na wafalme wa nchi wanazini naye, wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Malaika anatangaza vile dunia imechafuliwa, wanabiashara wamechafua dunia, wanabiashara wamechafua dunia, na uasi mwingi ambao ni biashara ya mambo ya kiroho, na watu wananyweshwa uovu huo. Na ndivyo inasema, kisha nikasikia sauti nyingine ikitoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Onyo limetolewa, tangazo limetolewa, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake enyi watu wangu. Hebu semeni nyuma yangu, tokeni kwake enyi watu wangu. Sasa mwambie jirani yako, unaambiwa utoke Babeli maana imeanguka. Unapomwambia huyo jirani usimuogope. Ukiona alikaa karibu na wewe usiogope, hawezi kukupiga ndani ya kanisa. Shika yeye bila kumuogopa, umwambie mpendwa, tokeni kwake, na unaonywa utoke Babeli. Wale mnaniangalia na wengine mumeinama, wengine mnaandika, wengine unaniangalia karibu unataka kusinzia. Kama unadhani tuko na wewe, nataka nikuhakikishie utapata hasara. Naambiwa kwamba tokeni kwake, maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mungu anatoa onyo kali. Mungu anatoa onyo kali, na onyo kali linakuja kwetu, Ndivyo inasema. Na mwingine malaika watatu, sikia onyo. Na mwingine malaika watatu, sikia onyo. Akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Fungu la 10, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Nasoma Ufunuo 14 fungu la 9 mpaka 12. Anaendelea kusema, katika kikombe cha hasira yake atateswa kwa mkono, kwa moto na kiberiti, mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Mungu anatoa onyo kwa dunia nzima, mtu awaye yote atakaye msujudu huyo mnyama na sanamu yake, anasema atateketezwa mbele za malaika na mbele za mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana na usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila apokeaye chapa ya jina lake. Mpendwa, neno la Bwana linasema wazi, ni kina nani watachomwa? Ni wote wanaabudu sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama ndiyo gani? Ndiyo hiyo imeundwa mfano wa Sabato ya Mungu. Ni siku ya kuabudu ambayo ni mfano ya siku ya Mungu ya kuabudu ambayo ni Sabato, na hakuna ingine isipokuwa Jumapili. Na neno la Bwana linasema, tokeni kwake watu wangu, tokeni kwake enyi watu wangu. Babeli inaanguka, uasi umeingia, uovu umeingia, na dunia inaendelea kuangamia. Swali, ni kina nani wataangamia? Jaribu kusema kama unaelewa kitu. Swali, ni kina nani wataangamizwa? Swali, ni kina nani wataangamizwa? Wote wanaoabudu sanamu ya mnyama ni mfano wa Sabato ya Mungu ambayo ni siku ya Jumapili. Wataangamizwa. Na ndio tunaambiwa kuna wengi ambao wako siku hiyo na sikupenda. Bwana anasema tokeni kwake enyi watu wangu, ili muandaliwe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Dunia kabla haijaanguka, nafasi ni yako. Swali la kwanza, ni wangapi mungetamani kwa hakika? Inua mkono wako. Ni wangapi mungetamani kwa hakika uweze kuwa mmoja kati ya hao watakao abudu sanamu ya mnyama? Inua mkono. Endelea kuinua mkono. Ni wangapi muko hapa mungetamani? Ni wangapi muko hapa ungetamani uwekwe muhuri wa Mungu, uondokee sanamu ya mnyama na uondokee mnyama na sanamu yake, uwe kwa upande wa Mungu, uwekwe muhuri wa Mungu? Inua mkono wako. Na ukisha inua simama. Ukisha inua simama. Ungependa kuwa upande wa Mungu? Kwa hakika siku hiyo inakuja, kwa hakika iko njiani. Siku hiyo wote ambao wanataka wapumzike Sabato ya Bwana, ukweli mtupu utawekwa muhuri. Na jambo la pili, ukweli mtupu, wote wanaoenda mbinguni wanawekwa muhuri wa Mungu. Hiyo ndiyo visa ya kwenda mbinguni. Lakini pia sharti wazaliwe mara ya pili, ubatizo wa kweli, wazaliwe mara ya pili. Hiyo ndiyo uniform, vazi la haki la kwenda mbinguni. Uweze kuwa na uniform, vazi la haki. Na ndiye akasema wote, aliambia Nicodemus na kuambia hakika mtu asipozaliwa mara ya pili hata uona ufalme wa Mungu.
Na huyo ni Yesu, na anamwambia Nicodemus. Nicodemus alikuwa mzee wa cheo, maana alikuwa kwa baraza ile kubwa iliyokuwa inatawala nchi. Maana yake alikuwa mmoja wa maministers wa serikali ya wakati ule, na alikuwa tajiri na alikuwa mcha Mungu. Akajaribu kuuliza swali na alienda kumpata Yesu usiku, akidhani akiwa usiku atafanyiwa maneno iwe rahisi ya kuingia mbinguni. Aliambiwa usharti uzaliwe mara ya pili. Na ndio nataka nikuambie leo, kuingia mbinguni uzaliwe mara ya pili kwa njia ya ubatizo. Na hapo hakuna shortcut. Na sio kunyunyizwa maji kwa kichwa ama uso kama vile tulikuwa tukibatizwa kule tulikuwa. La, ni kuzamishwa majini, ubatizo wa kweli. Na la pili linalofuata, uwekwe muhuri wa Mungu, Sabato takatifu. Ndipo ujiunge na watoto wa Mungu katika safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Wale ambao mko hapa na haujabatizwa na ungetamani ubatizwe, utoe maisha yako kwa Yesu, nataka nikuambie mapema, kama haubatizwi na dunia inaelekea kuanguka, unaanguka nayo, na dunia itachomwa, unachomwa huko ndani kama kuni. Lakini kama unabatizwa, sikutishi. Kama unabatizwa na unataka kupumzika pamoja na watoto wa mbinguni, unawekwa muhuri wa Mungu na jina lako linajulikana wazi katika ufalme. Katika ufalme. Katika ufalme. Katika ufalme. Katika ufalme. Wote ambao hamjabatizwa na ungependa kubatizwa, inua mkono wako juu. Mpendwa, inua mkono wako juu. Usiogope, maana ufalme wa mbinguni ni wako peke yako. Wewe unaelewa, haujabatizwa ubatizo wa maji mengi na ungependa utayarishwe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, mwambie shetani, shame on you, mimi naenda kwa Yesu. Inua mkono wako juu, maana tuko na mpango wa kuomba. Uinue mkono wako juu ili tuweze kuomba. Kama wewe ni mwanafunzi usiogope. Kama wewe ni mama usiogope. Kama wewe ni mwanaume usiogope. Mbinguni tumekaribishwa sisi zote. Sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu. Tunapoimba wimbo huo, tembea pole pole mpendwa, uje hapa mbele, tunataka kufanya maombi na wewe. Njoo bila kuogopa. Sioshwi dhambi zangu, waimbaji mungekuwa mko tayari. Sioshwi dhambi zangu.
Sioshwi dhambi zangu bila.